Kumbuka kusubscribe.
Halafu nikapata kazi, lakini kamwe sijawahi kufurahia maisha. Hakuna anayenijali na sioni kama mimi ni kitu cha thamani, na kwa kweli hatimaye nahisi nitakuwa mzigo kwa watu. Sikusudii kusema kwamba nijimalize, hilo ni jambo baya sana, lakini upande mwingine sitaki kumkwaza yeyote, lakini ninayo mawazo na wakati mwingine kuota, wakati mwingine ninaota ya kwamba ningekufa bila lawama, aidha kwa ajali au ugonjwa. Najua yaweza kuonekana huo ni ubinafsi. Huyo ni binadamu ameandika, amechoka. Maisha, marafiki zangu, hayana tija kwa namna moja au nyingine. Huyu rafiki ambaye tumedumu sana kufanya naye urafiki, huyu anayeitwa dunia, hana tija. Ulimwengu hauna tija, watu wamechoka. Ni vile tu yawezekana wewe ukawa na nafuu kidogo na moyo wako bado haujaenda mbali, lakini kuna watu wamechoka. Kijana mwingine tena, wewe alikuwa ni mdada, akasema hakuna siku inayopita bila kujisikia kuwa nimechoka na maisha, ninajisikia kudharauliwa, siwezi, najiona siwezi, na mtu aliyekaukiwa kila wakati. Wakati mwingine sioni hamasa ya kuendelea kuishi, sioni hamasa, hakuna chochote kinachonihamasisha ili niweze kuendelea kuishi. Maisha yanaonekana kutokuwa na tija, marafiki zangu, hayaleti nafuu ya aina yoyote. Napenda sana mwandishi huyu anaitwa George Vandeman, katika kitabu chake ambacho ameandika Dunia Inayolia, Sayari Inayolia, iko katika hali ya upweke, The Cry of a Lonely Planet, ukurasa wa 16 ameandika, anasema yako mambo mengi sana yatokeayo duniani, mengi ambayo hayana tafsiri ya kisayansi au ya kiteknolojia. Mambo mengi yanaonesha dunia inasambaratika, inakwenda kuzama, ni kama vile inakwenda kwenye matope, inasukumwa, inajizungusha. Vandeman akasema mikono yenye nguvu na iliyo imara hata kuliko ya viongozi wetu tuliowategemea inahitajika zaidi. Ni mikono ya nani kama sio mikono ya rafiki yangu Yesu Kristo? Haleluya! Nani anayeweza kuwa na mikono imara wakati wanadamu wanapoelekea kuchoka na maisha na wengine kutokupata hamasa ya kuendelea kuishi, vijana wa kiume na wa kike wakiamua kujinyonga? Kama kijana amesema, natamani nife bila lawama, aidha nipate ajali nijifilie, au lije ni ugonjwa libaya nife, maana sioni maisha kama yana tija. Na hata hivyo ninavyoongea mchana leo, si ajabu kuna mmoja wetu ambaye amekuja tu, ni bahati imetokea kwa nasibu amekuja kwenye mkutano huu, lakini kama isingelikuwa hivyo, yawezekana rafiki yangu umekuwa na mpango wa kuyaondoa maisha yako, kwa sababu yako mengi yanayokuzunguka na haujaona raha ya namna yoyote iwayo ile. Mpendwa, nataka nikwambie usije ukafanya vinginevyo, bado haujaenda mbali kiasi cha kuvuka mpaka wa msamaha. Katika mikutano ya Tumaini Kuu kwa karne ya 21, slogan ambayo tumeendelea kuitumia kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita, inatia moyo na kuwarejesha watu kwa Yesu. Mchana wa leo nikutie moyo, usije ukaamua vinginevyo, bado haujaenda mbali. Ndio maana kuna wazo la kuhama kwenye ulimwengu, pamoja na kwamba wanadamu wanatafuta njia zao wenyewe. Siku zote wanaambia wasikilizaji wangu, uko mpango kwa ulimwengu, maana wanaona hii sayari haiwapatii tija, na Kama ingetokea kukatokea mahali pengine ambapo wangeenda kuishi, binadamu wangejitengenezea makao mengine, aidha kwenye sayari kama vile Mars, au wangeenda wakae mwezini. Lakini hata hivyo, mwenye mamlaka anawezaje kuruhusu hilo? Maana alisema yeye mwenyewe, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Haleluya! Ni raha iliyoje kukaribishwa kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkuu wa wakuu, yeye ambaye hata mauti ilipojaribu kumsogelea aliitazama tu mauti akiwa usingizini, mauti ikatoweka. Haleluya!
Kumbuka kusubscribe.